Siendi, tuongelee tu hapa hapa.
Hapa si unajua tena kuna macho ya watu.
Ananijua nani hapa?
Si unajua tena macho ya watu hapa. Amka.
Bwana Omi, mimi sitaki.
Twende ndani basi.
Mimi sitaki, siendi.
Amka bana, twende.
Basi naenda lakini sikai.
Ah, twende.
Niache bwana, kwanza nifanyia hivyo mimi sitaki. Usiongea hivyo. Sitaki, naongea mimi sitaki. Wewe nifanyie hivyo lakini wewe mwanaume gani lakini kukubalia najuta. Hata kukubalia najuta. Niache, nimekwambia sitaki. Mbona nifanyia hivyo?
Ana bahati huyu, nimemkosa huyu. Pumbavu kabisa. One day, one yes. Ipo siku tu nitampata tu. Tena ameacha kiatu chake na kwa asili hichi kiatu nakaa nacho humu ndani. Atakuja tu hapa.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Hope Studio.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo.
Nisikize kwa makini wewe mwanamke. Nimetoka kuongea na kikaragosi chako kwamba iwe mwanzo na mwisho, asiwe analeta mazoea na wewe kwa namna yoyote ile, kwa sababu nitakachofanya mimi au nitakachowafanya mimi nakijua mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa ni gharama kiasi gani ambazo natoa hapo kwa ajili yako wewe.
Babe, sawa, nimekuelewa, sitaki urudie tena.
Hii ni onyo la mwisho natoa.
Sawa babe.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo.
Ah, kaka.
Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, vipi hali?
Safi, inakuwaje?
Salama kabisa sasa.
Mbona hivi?
Ndugu yangu, maisha.
Maisha yamefanya nini?
Yaani hapa ninapokuona, kwanza nashukuru Mungu nilivyokuona. Kwa sababu unaweza ukanisaidia hata 500 nywe hata maji tu ndugu yangu, maana unavyoniona toka jana.
We, ishia hapo hapo. Kwanza kaa hapo. Kama haya.
Ndugu yangu, ni maisha.
Maisha yamefanya nini?
Sijui nianzie wapi wala niishie wapi, lakini jua tu ndugu yangu ni maisha. Maisha yanakupanda na kushuka. Ndio maana naona niko katika hali hii.
Sikiliza dogo nikwambie. Mimi nilikushika mkono. Nikakupa kazi. Umekataa kufanya kazi. Angalia sasa unavyotaabika.
Ni marufuku kukute na ule Kimwanaume chako kile kifupi kama nini. Sitaki kumuona. Na nikimuona kwa mara nyingine nitakachowafanya mimi,
Sawa.
sitazami mtu machoni mara mbili. Sawa?
Sawa.
Okay.
Samahani.
Yangu ni hayo tu.
Sawa. Yule pale ilikuwa zamani. Ndio hivyo tu, bado ikawa mazoea nini. Ila kwanza leo hautakaa uone tena mazoea aina yoyote. Sawa.
Sawa. Na wanasemaga kwamba kosa sio kosa, ila kosa ni kurudia kosa.
Kurudia kosa ndio kosa.
Sasa endapo nikukute na ule mpumbavu, nitakachokifanya mimi,
Hautanikutana tena. Uso unaninyooshea kidole.
nakunyeshea kwa sababu nakupenda, yani nakupenda, na wivu bado, na wivu.
Aya, si ndio nakwambia hautanikutana tena.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo
Umenisamehe? Aya, ni uso.
kuhusu nakupenda.
Kaka, habari?
Safi, mambo.
Poa, mzima hiyo?
Mzima kwa poa.
Niko poa, neno umechili mwenyewe.
Ya napunga upepo, si unajua ndani joto.
Haya, sasa kakangu, kwa majina naitwa Mama. Mimi najishughulisha na masuala ya ukopeshaji. Benki yetu ipo pale Masaki.
Yeah.
Na katika ukopeshaji wetu tunakopesha wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wakubwa. Lakini pia mimi najishughulisha na masuala ya IT, kompyuta nini. Sasa kakangu, napenda nikuhudumie kitu gani?
Ah. Umesema masuala ya mkopo benki na masuala ya IT. Ah. Yaani wewe unadili na masuala ya mitandao pia.
Mitandao yote ya kijamii naifahamu wewe.
Okay. Dadangu samani, tuachane na hili swala la mabenki ili la mikopo, ili achana nalo, ili sina shida nalo. Hapa hapa kwenye swala la mitandao kuna kazi nataka unisaidie.
Kazi.
Ya kama utojali.
Kazi.
Ngoja nikuchukulie kiti dakika moja. Kaa tu hapa. Hapa ngoja mimi nikuchukulie kiti hapa dakika moja. Sawa. Sasa dadangu, mimi kama nilivyokuambia, ila sasa kitu kimoja. Hii issue ni private sana. Wazungu wenyewe wanasema private, kwa Kiswahili yani ni jambo la siri. Ushaelewa? Kwa hiyo usije ukaniangusha. Mimi nafanya hili swala, yani ili tupo kama timu. Nadhani na timu yangu nina watu kama 6 7 hivi. Ushaona? Kwa hiyo nataka nikuconnect na wewe ili uwe mtu wa nane. Na hili dili ni la hela ndefu. Kwa hiyo dadangu, nakuomba usiniangushe katika hili swala.
Haya sio maisha ya kuishi binadamu haya. Kwa kawaida. Umefeli wapi dogo? Hebu niangalie mimi jinsi nilivyo. Eh? Navaa vizuri, nakula vizuri. Eh? Nina simu kubwa ya gharama hii. Wewe unakuwa na maisha kama hayo?
Kaka, ni kweli nina maisha magumu sana. Tena mwenyewe siyafurahi kuishi haya maisha. Lakini sipo tayari kufanya kazi ambayo unahitaji mimi nifanye.
Kwa hiyo ndio umeamua kufanya hizi kazi za kimama mama hizi. Sina namna, sina jinsi.
Nitakusaidiaje? Cha kukusaidia mimi sina. Wewe chukua hii chupa ikakuongezee bajeti zako. Unaweza ukapita hivi dogo.
Sawa. Nashukuru Omari.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto. Haya mapenzi paka moyo na wakamoto. Oh, binadamu, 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 binadamu.
Usibizo huyu. Huku itakuwa natafuta nini? Hebu ngoja niongee naye kwanza. Bizo. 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 We Bizo.
Sawa.
Bizo. Mbona huku tena?
Sasa haya ndo maisha yangu na ndo maana unaniona nipo huku.
Na nilikuja kule nyumbani siku mbili zilizopita sikukukuta.
Ya, nilishahama kule.
Kwa nini hukuniambia?
Nilijaribu kupigia simu yangu na kutumia meseji zangu ila hukujibu chochote. Kwa hiyo kiutu uzima nikajua kama nakusumbua na ndo maana nimeamua niishi maisha yangu.
Naelewa kuhusu hilo. Unajua hiyo siku ilikuwa na yule mwanaume ambaye alikuja kutilia maneno kipindi fulani hivi, nilikuwa hiyo story. Unajua namjua.
Ndio nafahamu.
Sasa huyo mwanaume siku hiyo nilikuwa naye. Sawa. Na huyo ndo sometimes ananiescort kwa mavitu ambavyo mimi sina, mfano wa pesa, sometimes nakuleteaga, tunakumbuka.
Ndio.
Huyo ndo anayenipatia. Kwa hiyo siku alinisisitiza sana, pokea hii simu, nikashindwa cha kufanya. Unajua tena mimi mwanamke, yule mwanaume anitie ngumi bure. Kwa hiyo ikabidi tu niwe nafanya hivi, na alishika kabisa kunisisitiza, shika pokea, shika pokea. Yaani mpaka nilitaka kutokea ugomvi, kakasirika, kaingia ndani kwa hasira. Sikutaka kukufanyia hivi, unajua mimi nakupenda kweli.
Ushaelewa? Sasa mimi nitakukutanisha na watu wangu. Ushaona? Wakutambue mamu, ushaona? Alafu pia tupate simu zao. Si ndio unaweza ukafanya hivyo labda, au bila simu zao tunaweza tukaconnect, au lazima tuwe na simu?
Na simu zao pia tunazo.
Najua basi. Lazima tupate hizo simu basi kama ulivyosema ziwepo pale na wewe nikutambulishe pale, uwe mtu wa nane katika hiyo timu. Nitakukutanisha nao nina kina Omi, nina kina Tina umo, unajua eh? Kwa hiyo na wewe mamu, ili dili ni la hela ndefu mshikaji wangu. Ni hela hiyo juu. Yaani hata masuala yako ya kuzurura zurura majuani utaacha. Okay, sasa dadangu, hivi ni siku gani wewe unakuwa uko free?
Unajua kakangu, hii ni issue nyingine kabisa na kazi yangu, yani out of my work.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nitafute muda ambao nakuwa free ndio tuifanye kazi yako.
Ah, sawa, na ndio maana pia nimekuomba, nahitaji ushirikiano wako kwenye hili swala.
Hapa sana sana tuangalie siku ya Jumanne au Alhamisi, huwa nakuwa free.
Na Jumanne au Alhamisi.
Yeah.
Dadangu, hii kazi ina hela nyingi. Nadhani hata masuala ya kuzurura zurura majuani utaacha.
Hii kazi ina hela nyingi, yani tukifanya tu nga hela ya kutosha dada.
Nataka tupige kweli, tupige hela kakaangu.
Ya, ndio maana hapana.
Usije kaniangusha bro.
Sinaga kazi mbaya. Mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini, si unaona jinsi nilivyo?
Ya, naona.
Ya, na ndio maana mimi mwenyewe ni mdudu. Na ndio maana nakupa hilo dili kwa sababu nimekuona mwenyewe pia kuna vitu ambavyo unaweza ukanisaidia. Sure.
Usijali nimesha.
Basi sawa, haina shida. Nisaidie namba yako ili iwe rahisi sana kukupata kwa sababu sasa hivi mambo. Hebu nisaidie namba yako. Na okay, fine. Sasa mamu, mimi nitakupigia hiyo Jumanne. Nitakupigia Jumanne ili nikukutanishe na timu yangu. Naomba usiniangushe.
Sawa. Hamna shida.
Sawa? Karibu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani.
Asante.
Haya.
Sasa mimi nakuacha.
Haina shida. Haina shida, wewe kuwa na amani, mimi bado nipo hapa.
Asante.
Haya, bye.
Haya.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto kama kipofu.
Okay, Isevia, nimekuja hapa kwa jambo moja. But I'm serious about that.
Jambo gani?
Nimesikia uko na mahusiano na mdogo wangu anaitwa Eshu.
Ah, Eshu.
Unamjua vizuri, sitaki kuzunguka. Lakini nataka nijue ni kwa utaratibu gani umefuata njia gani? Hiyo imekakaje? Yaani unakuja tu mtu tunamsoa tu mtu pap, unaanza kwenda naye mahusiano. Unajua utaratibu wa kufuata kama unaona kwamba umekuwa unataka kuoa, si ufuate utaratibu.
Utaratibu gani sasa nifuate sasa?
Wewe unaingiaje kwa unaingia tu moja kwa moja tu umechukua umeanza mahusiano na mdada. Wewe unajua amesomaje? Wewe unajua ana utaratibu gani? Unajua amezaliwa wapi? Unajua familia yake, unajua maisha yake. Wewe unamsoa tu mtu alafu tu unaingia kwenye mahusiano.
Hiyo bro unanichekesha sana. Yaani umetoka huko kote kuja kulalamika iko kitu. Kwa hiyo hao wengine wote wanachaga mahusiano hao mpaka wakachumbiwa nani kwa nyumba zao wanapoishi huko.
Na hapo ndio vijana wengi hukosea. Ukitaka kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote, lazima ufuatilie background yake, ametokea wapi na kwao ni wapi, na kama unampenda njoo nyumbani.
Oya.
Njoo nyumbani, really.
Hizo kelele zako na mashairi yako peleka angazo. Si unaelewa? Kwa sababu kwa mahusiano na dada yako sio tija. Alafu kitu kingine sasa ambacho ukijui. Yaani kwa dada yako yeye nimemuonea sana huruma.
Ni sawa unachokizungumza, lakini kwa sasa mimi nimehama kule kwa ule mzee na nimeamua kuishi maisha yangu kama haya. Na hata hapo unavyoniona namwagilia bustani, sina kazi maalum. Angalau nipate 200 300 za kunisukuma siku ya leo. Ni hivyo. Kwa hiyo haya ndo maisha yangu.
Pole sana.
Shukrani Rao.
Na naelewa unachokipitia. Na samahani sana kwa yaliyotokea hizi siku mbili zilizopita. Nisamehe sana, sikukusudia.
Nimekusamehe Rao, na mimi nishasahau. Nishasahau kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Kwa hapo namaanisha nini?
Namaanisha nimekusamehe, yani sina kinyongo na wewe Rao.
Asante sana.
Rao, nilikumisi sana.
Naelewa.
Sawa, mimi ngoja niendelee na kazi.
Sawa, na mimi nilikuwa nashuka hapo chini mara moja. Kwa kuwa nishajua nafanya kazi hapa, kwa kuona kila siku.
Basi sawa Rao. Nashukuru katika hilo.
Kama moto wa kifu unakuja hapo unaanza kulalamika lalamika eti kuhusu dadako. Hiyo familia yenyewe kwanza inamaliza kibao. Dadako yeye nimemstili yule. Dadako yeye kapinda nani mgongo wenyewe kaa kobe yule hapo unakuja kunipiga piga makelele hapo. Kuna mambo kibao, yaani mna maadui mmezungukwa. Lakini unakuja unanipiga piga makelele.
Yaani hapa shemeji babu umepata bwana. Si unaelewa? Shemeji hapo umepata. Kwa hiyo kuhusu mimi na dada yako, yaani unataka utulie, urelax. Kuna mambo yanaendelea wewe unajui. Kwa hiyo mwingine anatoka huko, mimi ndo nachukua nampa dada yako. Hata sijui kama anakufikishia au kufikishii, mtajua wenyewe. Si unaelewa? Lakini babu kwanza kunikoromea eti sijui yote oh, sijui unatembea dada yangu, sijui na nini. Hizo pigo za kidada hizo babu. Wakati wewe mwenyewe mwanaume na uhakika kabisa utakuwa na mwanamke huko. Si unaelewa? Kwa hiyo usinifuate hapo kunipiga hizo ngonjera zako kaka. Si unaelewa? Kwa hiyo unataka utulie. Tuliza temper ile. Hapa shemeji umepata. Si unaelewa babu?
Okay. Yawezekana ni naye, lakini nimefuata utaratibu hadi afike sema wewe mke wako, sio unajimilikisha tu. Uweze kaenda tu, sio huyo, sio bidhaa. Ni mtu yule, unatakiwa ufuate utaratibu, fuata protocol. Alafu masuala ya maadui. Maadui gani?
Unanichekesha. Ushanikera hapa alafu unaanza tu unakuja eti maadui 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 nini? Yaani hapo unatakiwa utafute kwa muda wako na usinifuatilie tena, umesikia? Utafute kwa muda wako ndio nitakwambia hizo habari hizo.
Ah, sikiza kwanza. Sasa mbona unaondoka? Usiondoke sasa. Ah. Maadui. Watu kuna nini kwani? Hapo kutoka kuna watu wananifuatilia tena. Ah. Anyway, Leila, huu si utaratibu mzuri. Mtu anaweza kajaje tu hata akamchukua tu dada yako kwamba eti kuna maadui, kuna siri. Lakini atakuwa na kitu hivi. Labda kwa muda wangu atakuwa na jambo na mambo mengi yanaendelea hapa.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua muziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto.